Kikojozi. Kikojozi. Oh, my love. Alfajiri
Yaani bora uvyojirudisha. Yaani hapa naanika nguo. Naomba ndugu yangu utoe ile mikojo yako uje kufua. Nimechoka kufua mikojo ya watu wazima mimi.
Mambo mengine inabidi tukaongee ndani, mke wangu, unamdhalilisha mume wako. Angalia majirani wamekaa kama hivi sebuleni hapa wanatuangalia sisi rafiki yangu. Vitu vidogo kama hivi unataka upayuke hapa mtaani kila mtu asikie.
Vitu vidogo eh? Vitu vidogo kukojoa nani kitandani mtu mzima kama wewe vitu vidogo kukojoa? Hivi mbona hajaendekeza mume wangu lakini wewe? Eh? Yaani kila siku kukojoa. Yaani mpaka mchana jua hata ile linawaka akiba unajikojolea. Uone haya. Mmangu kikojozi jamani.
Basi sikiliza wala nikwambie kitu. Unajua mimi mwenzako usiku nautaga mke wangu. Na uta nipo na Abdul ule tunatembea tembea vichochoroni huko. Abdul ule mwenzangu ndo kaanza kukojoa ujue. Anakojoa na mimi sasa nifanyeje sasa? Inabidi na mimi nikojoe. Sasa nikikojoa nikija kuamka najikuta nipo kitandani.
Kwa sababu umezidi wewe mwanaume kila siku unajikojolea wewe.
Sasa unanionea mke wangu basi kama hivi basi na wewe.
Tutaona na kunguni ndani mume wangu, eh? Yaani mikunguni hivyo nataka tutunuke humu ndani eh? Tunaokaa watoto tunajikojolea, eh?
Haya basi mimi naingia ndani.
Utoe mishuka ukafue sio ndani. Utoe mishuka ndani uje kuanika.
Haya natoa mke wangu mashuka yako.
Toa ndani kama utoe.
Bala mke wangu nisikilize. Kitu kimoja. Mambo mengine ya siri yetu ndani. Sasa unaona tu unanicheka kama hivi.
Umezidi unajiendekeza mtu mzima.
Mama, achana naye.
kufua shuka ni mateso kwangu. Oh, mume wangu kikojozi. Kikojozi. Oh, my love. Alfajiri tena, jua linachomoza na mimi naanza kazi, sioni pa kuanzia. Umenichosha roho yangu, kufua shuka ni mateso kwangu. Oh, mume wangu kikojozi. Kikojozi.
Ah, kuku sijui nitaleta lini.
Odi. Odi.
Shemeji. Vipi habari za nyumbani?
Salama.
Vipi unamuongeze na mimi au unapita?
Na maongezi naye kidogo.
Ah, basi nenda pale mlangoni, nenda kachukua kigoda uje tuongee. Haya shemeji yangu. Sawa shemeji yangu.
Kufua shuka ni mateso kwangu. Oh, mume wangu kikojozi. Kikojozi.
Ah, shemeji yangu, maana niko napiga hesabu hapa, maana kuku ameniishia katika banda hili. Ndio nataka niende kijijini huko nifuate kuku. Maana watu wananisumbua, kuku wameisha hapa. Ehe, shemeji yangu, lete habari.
Ah, safi tu.
Habari za nyumbani.
Yaani sijui niseme nzuri, sijui niseme hata sielewi nisemeje. Yaani kiufupi nzuri mbaya, yaani mbaya nzuri yani.
Nini tena? Mdogo wangu anaumwa?
Yaani shemeji hata angeumwa. Haumwi. Ila shemeji, yani kuna kitu nimekichoka. Yaani nimevumilia, nimechoka sasa. Yaani kwa muda mrefu sana nishavumilia. Nimechoka nikaona bwana nije kukuambia tujue unanisaidiaje.
Yapi anakupiga?
Hapana shemeji, yaani shemeji, yaani mdogo wako huu mwaka wa tatu sasa hivi anajikojolea. Yaani analimwaga kitandani kama mtoto. Hivi ninavyokuambia ni mwendo wa kukozesha magodoro. Yaani nishatoa dawa, tushatafuta dawa wale wa Masai wale za kuacha kujikojolea, sijui tumpandishe juu ya mti akianguka ajikojolei, lakini wapi shemeji, dawa hazifanyi kazi, mkojo ndo kitu kinachoendelea tu ndani.
Yeye sasa hivi anakunywa pombe kwani?
Hanywi.
Sasa tatizo nini shemeji? Eh?
Yaani mwenyewe shemeji sielewi, ndo maana nimekuja kwako hapa nijue tunafanyaje. Maana nishachoka.
Shemeji, hili ni tatizo kubwa.
Kwa maana mwaka wa tatu Kibalabala anajikojolea.
Shemeji.
Du. Maana Kibalabala toka mdogo hajawahi kujikojolea shemeji. Na sijawahi kumuona mpaka anavyokuwa. Kibalabala mimi ndo kaka yake. Sasa leo unaniambia Kibalabala anajikojolea. Haya, wakija geni huko nyumbani.
Yaani shemeji, hao wageni hao sitaki hata kuwaona nyumbani kwangu kwa sababu ni aibu. Yaani ndani kunanuka shemeji. Kila nikipulizia manukato, kila design ya manukato, harufu haikati. Maana yake unapulizia saa hizi mchana na kojoa. Yaani kubwa kuliko jana. Jua ye kajikojolea.
Aya!
Kisingizio nilikuwa sijui na dulia ule, tumeenda sijui tunakimbizana, yalivyokojoa na mimi nikajikojolea. Yaani shemeji na kuingia akilini, yeye ajikojolea dulia ule naye ajikojolee, wajikojolee wote.
Eti yeye anajikojolea na Abdul Yauli anajikojolea. Eti anaota. Hapana, hicho kitu cha uongo. Shemeji yangu, hata usipate tabu. Mimi nakuomba nenda, mimi nitalifanyia kazi. Au kama sitalifanyia kazi nitakuja nyumbani kwako. Nikimaliza tu shughuli zangu hapa za kupiga hesabu, mimi nakuja nyumbani kwako. Itabidi niongee naye mdogo wangu nini tatizo, kwa sababu anakutia aibu. Kwa sababu majirani wote wanajua na wanaona. Huyu anakutia aibu.
Yaani ya majani shemeji ndio usiseme. Yaani mpaka kuna mama nyumbani wanatucheka. Yaani tunabalizana kama watoto wadogo. Yaani bwana shemeji uje, maana nishachoka mimi.
Wewe shemeji yangu usijali. Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja. Sawa shemeji? Shemeji usichoke lakini.
Ah, nimeshachoka.
Usichoke shemeji yangu.
Miaka mitatu kwa shemeji hapa.
Maana ukiachana naye Kibalabala hatapata mwanamke mwingine yoyote.
Na mimi ndo nishachoka, yaani kama hivyo nipata kangu niondoke.
Hapana shemeji yangu, usifanye hivyo. Sawa shemeji? Nitakuja baadaye, usisahau eh? Haya shemeji yangu.
Oh, mume wangu kikojozi, kikojozi.
Unanidhalilisha, unanidhalilisha. Unanidhalilisha. Unanidhalilisha baba.
Oh, mume wangu kikojozi, kikojozi. Oh, my love. Alfajiri tena, jua linachomoza na mimi naanza kazi, sioni pa kuanzia. Umenichosha roho yangu, kufua shuka ni mateso kwangu. Oh, mume wangu kikojozi, kikojozi. Oh, my love. Alfajiri tena, jua linachomoza na mimi naanza kazi, sioni pa kuanzia. Umenichosha roho yangu, kufua shuka ni mateso kwangu. Oh, mume wangu kikojozi, kikojozi. Oh, my love. Alfajiri tena, jua linachomoza na mimi naanza.
Yaani wewe unaniambia hapa niingie ndani sasa. Sasa niingie ndani vipi wakati ushanidhalilisha mtaani na godoro langu mimi, watoto wapo nyuma, wanasema kikojozi kikojozi kindumbwe ndumbwe chalia. Umenidhalilisha mtaani mke wangu.
Yaani mwenyewe mwangu sio kama napenda. Ila nimechoka. Mama, kila siku nafunguza mikojo. Kila siku mikojo mume wangu.
Usichoki ndo mmeo lakini.
Yaani Mungu mpaka nakuwekea ndoo basi jikojolee kwenye ndoo. Eh?
Nasahau unapitiwa mwenzio. Sasa kwa nini usingenipeleka hata kwa mtaalamu, hata kwa dokta, hata kwa mganga kienyeji? Sio kile kindumbwendumbwe chalia hiyo mtaa mzima shajua kama kikojozi. Si balaa ile. Mimi nitapitia wapi?
Yaani kwa dokta mganga kienyeji. Dawa za kimasai unazokunywa zote za nini mmangu, eh? Yaani nakupambania Mungu ache kukojoa, eh? Yaani mpaka nimefikia kusema kufika kwa nini huko nimeshachoka.
Bwana na bwana wewe bwana.
Mume wangu. Ah, wewe hapo huko jana kukojoa kutafuta kindumbwa ndumbwa naweza kuambia mimi nishachoka.
Oh, mume wangu kikojozi. Kikojozi.